Bang'oma. Baba yangu aliweza kuzaliwa katika familia ya watu 42. Position 3. Yeah, that's the worst position niliwahi kuwa.
Hi people, how are you doing? Hope you are doing well. Yes, we are here with my guest today. Yeah, welcome to Trending Felly Ke channel. Kindly support me by subscribing to my channel. And if you are a returning subscriber, thank you, thank you so much. May God bless you so much. And we are very humbled to have you in our channel. Yeah, and today we have a guest with us. And nitampea time ajiintroduce, atuambie anaitwa nani na ametoka wapi. Yeah, welcome our guest.
Thank you very much, Sister Felistas. Thank you for the invitation to this great channel.
Welcome.
Yeah, I'm Wanjala Titus. Others call me Mwalimu. Others call me Senior.
Oh, you are senior.
Yeah, I'm senior actually because
Oh, but me, I'm junior. Okay.
You are a junior. That's good. Huh? That's good. So I'm from a place called Mahanga. Mahanga is a small village in Tongareni constituency, which is in Bungoma County. I'm very, very much sure that you have heard of Yesu wa Tongareni.
Yeah, Yesu wa Tongareni huyo. Huyo namjua sana kwa social media, sijawahi patana na yeye.
Oh.
Huyo ni neighbor wako?
Huyo ni jirani yangu, nimesalamia Yesu siku moja.
Hey.
Yeah, so that's where I come from. And nimefurahia sana kukuja kujumuika na nyinyi katika channel hii. I want to say I'm so much humbled.
Wow. We are also very much humbled to have guests like you from Tongareni, neighbor wa Yesu wa Tongareni.
Exactly.
Yeah. Huko ni mbali lakini Welcome so much.
Ni mbali. Asante.
Yeah. Sasa ningetaka tuende through your life history.
Yes.
In summary, how was your life ukizaliwa, penye umegrow, challenges zenye umepatana nazo, at least tukaweze kujua your life history.
Okay.
Yeah, welcome. Utuambie how was your background? Uko umesema?
Tongareni.
Tongareni ni?
Bungoma County.
Oh, Bungoma County.
Yeah, Bang'oma.
Guys, guest wetu leo ni wa kule kwa ugali na kuku.
Exactly.
Huko kwa Ingoho na hiyo jina, hiyo jina.
Ingoho.
Ametoka huko, so najua kuna kabox nimeona amekuja na kenyewe, akatakosa engoho, engoho na ndio kuku sasa.
Engoho ya indumbu.
Najua.
Kuku ndio engoho, indumbu ni ile the thighs of the kuku. We call it indumbu, is the sweetest.
Siku moja najua nitatembea huko ndio nione penye hiyo inaitwa ni culture ama the backgrounds of Luhyas.
Culture and whatever. Karibu sana in advance.
Welcome. Sasa tuambie your background, penye ilikuwa, penye umegrow up. Yeah.
Yeah, so mimi nimezaliwa katika familia ya watu wanne, ambapo I'm the youngest brother. I have two brothers actually. We are three boys and one girl. The girl is the youngest actually.
Last born.
Is the last born. Sijui mama alikuwa anataka apate last born, bora apate msichana na aache hivyo, pengine ningekuwa msichana, huwa anasema pengine hatungekuwa na huyo mwingine angezaliwa. Lakini
Kama angekuja kijana labda mngekuwa five.
Exactly, tungekuwa five.
Ama six.
Hivyo sasa.
Yeah.
Yeah, so mimi as vile nimesema, so nimezaliwa kule. Na actually pengine nitaanza kidogo niseme about our family, talking from, nitaweza kukuzia pia from where my parents walitoka. Then I'll have to touch about my life as an individual. Kwa hivyo baba yangu aliweza kuzaliwa katika familia ya watu 42, 42.
42.
Yeah, kwao wako 42, that is Yeah.
42. 42 ni from?
One mother or
Three. No, the mothers walikuwa watatu, lakini kwa Exactly.
Three mothers.
Lakini kwa nyanya yangu mwenyewe nao wa kuzaa baba yangu walizaliwa wakiwa 12.
12.
Yeah.
So na ni from one mother?
From one mother wako 12.
At least 12, but 42. So
The others wako na 15 15.
Ni kumaanisha your grandfather alikuwa na wake watatu.
Alikuwa na wake watatu. Hao sasa ni wale Yeah, it is allowed.
So huko polygamous iko allowed? Ama ni hiyo time?
That time ilikuwa allowed, but now siku hizi watu wako civilized.
Even your dad has Many wives?
No. Babangu hakukuwa na neema ya kuweza kukuwa na mama zaidi ya mmoja.
Oh.
Sasa sisi mimi sijazaliwa katika polygamous, yeye alizaliwa katika polygamous family. Lakini Yeah, exactly 42.
42 children.
So babangu aliweza kupitia maisha magumu kabisa wakiishi, ndio maana hadi sasa wakati wetu pia mimi nikiishi maisha yetu yalikuwa magumu kulingana na background ambayo wazazi walikuwa nayo. But I strongly believe if they had a better background and then our life could have we could have started from somewhere at least. Lakini we started from scratch, but I thank God because I have, not I had, I have supportive parents. They have always hold my hand and whenever I have problems, at least I have them. They have also been there for me. So babangu, out of 42, you can imagine only three managed to do form 4.
Three, three.
Kwao vile walizaliwa 42 kwa babu yangu.
So ni three people ama tutawaita three children?
Watoto watatu waliweza Kuhitimu wasome wafike kidato cha nne.
Ndio kusoma.
And out of them, kuna mmoja ambaye aliweza ndiye alienda beyond form 4. Mmoja ndiye alienda beyond form 4. Then you find that these three, wale wawili wali struggle, mmoja is almost our age mate, so ni hawa sasa mandugu zake sasa ndio waliweza kumsomesha. So waliishi maisha ikiwa magumu sana.
But still 42, your grandfather alikuwa na kazi ama?
My grandfather worked as an advocate in the pre-colonial courts, na kazi yake hakuweza kuifanya for long. I'm told that there is a scandal iliweza kupatikana kazini and the tender age too akaweza kupoteza kazi and then ikamleta frustration, akasema ai aweze akabaki bila kutafuta kazi. But ni ile alikuwa ameweza kubahatika na kupata shamba hiyo wakati ya wakoloni. So he had more than 100 acres of land, so yeye alikuwa anaona kwamba now once I have this, mimi siwezi, si lazima watoto waende shule. And just as they say that education liberates man from dominion of darkness, I think we had to operate in darkness because some of our parents were not educated. So ikakuwa like sasa hiyo darkness ikakuwa imetukumba, we do things, tunabaki kwa zile culture za kitambo because unajua watu ambao culture unapata kwamba wale watu ambao wengi wajaweza kufungua akili zao bado ndio wanakatalia culture.
Wanafuatilia, kuna kitu yenye wanafuatilia kwa makini juu inafanyikanga.
Yeah, na zingine utapata kwamba culture yenyewe si mbaya, but you find kuna culture zingine hazikai kuwa mzuri, zinakaa kuwa za kipuzi sana. So unapata kwamba tukaishi tukikuwa kwa zile cultures, but we thank God tuliweza kutoka kwa zile cultures, but it took us extra efforts. Kwa hivyo so baba yangu vile alizaliwa hivyo, ye mwenyewe personally, yeye hakuweza kufanya kwa wale watatu ambao nimesema alifanya form 4.
Alisoma form.
Yeah, alifika standard 7 actually, but one thing I like about my dad, one, he has the best handwriting than all of us at home.
Even you?
Yeah, ananishinda sana kabisa. He has the best handwriting and then also he has good English. When it comes to conversing and whatever, he can write a very good English than most of us at home. And same to my applies to my uncles. I have one of my uncle called is called Reverend Mahapila.
Despite is not among wale wenye walifanya form 4, but kwa kanisa anahubiri Kiingereza, ako na mkalimani, and I cannot even make a mistake of kuwa mkalimani wake because sitawezana na kizungu chake. Yeye ameweza kusoma ile theolojia, ameenda, is currently doing masters in theology, na ni mtu ameweza, Mungu ameweza kumsaidia, amepiga hatua, na ni ile tu kwa sababu ya neema ya Mungu. Yeah, so mimi baba yangu mwenyewe, kazi ambayo ameweza kuifanya, amefanya kazi kama mpishi
kwa shule.
Kwa shule, and then I can say my father, I don't think if there is a time he ever earned more than 10,000 shillings.
Those days.
Even at the hakuwahi pata more than 10,000 shillings. Has been, ilikuwa anapata shilingi, unasikia salary yake it is around 5,000, 6,000, 7,000, and then the four of us were at school. Ilikuwa alipe school fees.
So hiyo ni kumaanisha masomo yenu mlisoma kwa shida?
Tulisoma kwa shida sana. So wakati mimi nimeingia shule, mimi kwanza, personally sikukuwa yule wa kufanya vyema sana mara ya kwanza, and it was because of laziness. Kwa yule mwanafunzi yote mwenye ako kule ambaye is not doing well in exams, ajue kwamba it is because of laziness. As much as you can write, you can read, and then wewe si mwenda wazimu, you don't have any reason to fail an exam. So when you fail an exam, it is just out of laziness.
Ndio hutaki kusoma.
Because hautaki kusoma. But if you decide, you will definitely pass an exam. I say that because I'm a life testimony. I have a life testimony actually, and I'm a living example. When I was in standard 7, nikafanya mtihani mara ya kwanza ya kwenda standard 8, I got 192 marks.
192?
Yeah.
Ndio uruke class 8.
Class 8. And during our time haikukuwa kwamba bure, sijui ati serikali inakulipia mtihani, it was the parent to pay. No, nao mzazi wangu pesa hazikukuwa mingi sana, lakini aliona ni vigumu sana kulipa hizo pesa kwa mwanafunzi mwenye hana matumaini kwamba anaweza fanya vyema. So I had to repeat. Ilikaa kuniuma sana because the pass mark was 170.
So ulikuwa passed.
So nilikuwa nimepita kabisa, nilikuwa kwa wale top cream ya darasa, sasa wale wanoma wenyewe. But wakakuwa like sikupata hiyo opportunity, I had to rewind. So wakati nilirudia, I got 188.
So you dropped from 192 to
Yeah, nikadrop. Na bado tu ni laziness.
Sa, he, baba yako haku...
So yeye akakuwa anasema kwamba niendelee kurudia.
Mara ya tatu.
Mara sasa nisome mara ya tatu. Now, whatever saved me, one was the school. Shule ilisema kwamba hao watu wenye wana rewind sana wanaharibu hao watoto wanatoka nyuma. And then baba yangu akasema if that is the case, then I had to change the school. But one of my brother ambaye nafuata was, by then alikuwa anasoma Logori Boys High School, that is in Turkana County. Na akakuwa kwamba ameweza kushift, amekuja kwa nearby school hapo nyumbani, akasema kwamba, akaconvince mzazi, akasema if you allow him, and then mimi nitaweza kufanya ni kumsaidia tuone kwamba kwa hiyo standard 8 ataweza kupata alama ambazo ni mzuri. So I got the chance, wakaniingiza, nikaingia standard 8. So while in standard 8, the first exam I got 348 marks. I know you cannot believe.
300?
And 48 from 188.
The same school or?
The same school. So nimeingia na 188 the first exam in standard 8, nikapata 348.
From 188?
From 188. So Ilikuwa miujiza, lakini si miujiza ya ukweli.
Ni miracle.
Mimi nilikuwa nimeiba mtihani, kwa hivyo nimeiba mtihani na Mungu anisamee because ya hiyo. One of my uncle alikuwa na supply equipments kwa shule, mitihani and whatever, and he had a bookshop. So I had an opportunity, I went there, nikaenda nikaiba wakati nilijua tunaenda kufanya mtihani ya Targeter, because they had prepared us for exams. Actually, that Monday you are starting your exams. So nikaenda nikapita kwa hiyo bookshop yake because we were friendly actually, nilikuwa naingia huko kidogo, nikapata hiyo marking scheme. So when I knew that that was the exam that was going to come, Nilikuwa ninaandika number 1 up to science 1 up to 50. So naeka hivyo vile zimepangana.
So ulimanage kuingia kwa ile bookshop ya your uncle, then ukachukua karatasi ukaandika hizo.
Nikachukua hiyo marking scheme. Nikafanya mtihani before mtihani iletwe. So now the time the exam was coming, ya mimi nilikuwa nishatengeneza. Ninaingia, nilikuwa ninaingia, lakini nilikuwa ninaingia kwa mtihani, lakini already nishafanya mtihani. So hiyo nilikuwa ninaificha
So the first of all, mtihani yenye ulifanya ya kwanza ilikuwa yako, ya pili ni ya mwalimu. Juu ya kwanza ni kuibia, umeibia.
yeah, so Nilifanya mtihani yangu. Yaani, nilifanya mtihani ya mwalimu, nikasubmit yangu.
But your uncle, Did your uncle notice?
No, my uncle did not notice that. Hakuweza kujua. Actually, singeweza kumake mistake ajue because he could not allow that. So wakati nilifanya that 348, I managed to be position 2. Na baada wakati wakasema, nikadhania watatupea index. They never gave us index with that exam. Wakatuongeza mtihani ingine, then that exam wakacombine exam 1 and 2, waka average, then wakakuja wakatupatia index.
The index.
So because of this, from 2, hii ingine nilikuja, I cannot remember the exact position, but vile alikuja kwa index, nikakuja nikakuwa index 18.
From position 2 to, but
Nilikuja nikakuwa kwa manamba 70s huko. So wakati waliongeza hii ya kwanza na ya pili kwa average, nikakuwa position, nikakuwa ya index 18. Now, hiyo kuwa index 18 ikakuja ikaniletea shida sasa. Now the class teacher we had called Mr. Kisengo. I still remember that teacher, and I was a good, I love that mwalimu. So he had some rules. Any exam we used to do, angekuja kuevaluate basing on what you did previously. Angeangalia the last exam, what did you get? Kunakuwa na hiyo viboko ya kudrop. Then after that, anakuja anaangalia now, from your index, this exam you are index maybe 4. Now this exam you are number 8. Unapata viboko. So you are to move ahead of your index. Hakuna mambo kama mimi vile nilikuwa index 18, 19, ningepigwa. So the whole of first term nilikuwa napigwa every exam, and they used to give us many exams almost every week. Na nilikuwa napigwa kwa sababu sikuwahi manage hata kupata top 50.
Zote ni nyuma, nyuma.
Yeah.
Juu ya venye ulifanya ile mtihani ya nini?
Exactly.
Ya target.
Ya target. So target ikakuwa imeleta shida kwangu. So now it came a time, now wakati tulikuwa tuna approach to the end of first term, my brother nilikuwa nimekuambia alikuwa ameshift to the nearby school. He was bright actually, he was index 3. So yeye alikuwa form 4 kwa shule, sasa yako form 4, mimi niko standard 8. So akachukua index 1 wa hiyo shule, alikuwa rafiki yake. Akakuja naye many a times, wakakuja wakakuwa naye, wanakaa naye nyumbani. So akikuwa nyumbani, they decided to help me. So walikuwa wanachukua mtihani hesabu, kama ni hiyo karatasi, wananiambia, "Leo ukienda shule ukuje na hii kama umefanya." Si ile kuandika A, B, C, D, you work out. You show the working just as we do, as it is done in high school actually. So ningefanya hivyo, ningefanya the wrong thing, ningekuja ningepigwa. I almost thought of running away from home. Lakini ikabidi nivumilie. Lakini when you pass an exam, you'll be motivated.
Yeah.
So the first time I got 48 marks in mathematics, I didn't believe. And that motivated me, na nikaamua nikasema now, nataka sasa kusoma hesabu. So maisha yangu yalianza kubadilika, my academic.
From wakati Ulipita hesabu ukajua, kumbe I can.
Pita hesabu. Yeah. Exactly, the 48 marks in mathematics iliweza kubadilisha sasa my line sasa kwa shule. So wakati niliona naweza mathematics now, nikajua kwamba kumbe kitu ingine pia ninaweza. By the time I was in, by third term, believe me, I defeated almost all students and the pupils in the class. There is a time I was position 2 until I was awarded. And the senior teacher said that huyu kijana saa hii mtu mwenye amemshinda ni index 1 peke yake. And index 1 managed, sikuwezana naye because alikuwa amepata 350 marks na amekuja kurewind. So this is somebody who was operating in 400 plus.
Plus.
Yeah, so mimi nikakuwa nina operate 380, 370.
But at least kuna improvement.
Yeah, I improved.
And by the time So by the time I did my KCSE, KCPE, Yeah, I was position 4 with the 356 marks.
Previous one and the current. KCPE.
In fact, nikafanya better than year intake sasa. Nikapata 356 marks and then
So wenye unaweza nini, the kitu yenye ilikumotivate kabisa ni your brother venye alikuwa
Whatever motivated me much, whatever motivated me sana sana, it is my good performance.
ukikuja nyumbani hana Oh.
So when you are in school and you are failing, you will never like school. You will never like exams. But the time you know that I can do well. So the secret is struggling until you do well. Once you start doing well, you will like school, you will like exams, you will like everything about it. So the time I started getting 48, when I got 48 marks, I knew that now I can.
Your graph
And actually I got an A in mathematics, and all through I've been getting A's in mathematics, and it started from there. And I remember when I was in standard 3, whoever taught me mathematics was my mother. My mother alisoma hadi standard 3. Lakini alinifunza hesabu.
Yeah, class 3.
One, one, alikuwa, nakumbuka kuwa amenipea 1 plus 4, then naandika kwa mbele 1 plus 4. Aliweza kunipiga sana viboko. Sikuweza kuandika 5. 1 plus 4 is equals to 1 plus 4.
So unaandika penye amekuandikia the same thing you are going to write down.
That's what I did. So after getting that marks, I got, nikaweza kuitwa shule moja kule Bungoma inaitwa Teremi High School. It is an extra county school. It has been performing well for long. So niliitwa hiyo shule. So wakati niliitwa hiyo shule, and then my dad by then was earning around 4,000 shillings. Now Teremi
Shule ilikuwa inalipwa
38,000 shillings.
Na mshahara ni
4,000 shillings.
But wale wazazi wa kitambo, mtatuelezea tu kitu moja. Mlikuwa mnalipwa kama sasa 30 38,000 na mshahara ni 4K, 4,000.
38,000.
4,000 and you manage to pay the school fees. Mtatufunza venye mlikuwa mnafanya.
And to make it funny, he was working in Nakuru. Meaning kwa hiyo 4,000 alikuwa analipa rent.
Na anakula the same money.
Kwa hiyo pesa na bado ikalipa, na si peke yangu nilikuwa shule. I had other my brothers who pia walikuwa shule. Na alikuwa analipa school fees na hiyo. So what we did, we accepted the situation na tukasema kwamba now this is the situation. Na tukakubali kusoma kwa ile shule yoyote. So
Na hiyo muda ukiwa high school kulikuwa na umefukuzwa juu ya school fees?
So what happened, I did not go to that school where they called me. I went to a village school. So it is not, let me not call it a village school.
the local School.
The local school. That's the school where my brother did his exam. So nami nikaenda huko. So by the time yeye alitoka form 4, the next year nikaingia form 1. So kwenda huko nikaweza kupata neema tu. When I was in form 1 second term nikakuwa school timekeeper. Then something funny, my sister, my cousin, immediate cousin, baba yake na baba yangu vile in the same wanafatana. Tulikuwa tumeingia naye the same school. So mi nikapewa timekeeper mvulana, yeye akapewa kwa msichana.
From the same family.
From the same family.
You people, you are present.
Kwetu, in the same compound, actually we were living in the same compound. So tukakuwa hivyo. So by the time nikaingia form 2, wakaona huyu jamaa anaweza kutuongoza kidogo. Then kuna yule jirani yangu ndiye alikuwa, kuna kijana anaitwa Simon Nyongeza, was my neighbor, was the head boy. So yeye wakati aliacha kuwa head boy, then they gave me to be the head boy. So by the time I was the head boy, something funny, my sister now was the head girl from the same family. So the baba yake sasa, the girl by the name Dorcas, sasa ni mwalimu. So akakuwa head girl na mimi ni head boy. So because of the big family, watu hawakujuanga tu sisi ni madada.
Oh, by the way, juu from the Beginning ulitueleza your family, your background from your grandfather penye ni kubwa.
So watu walikuwa nadhania these are different people. Yeah, so I was the head boy and my sister was the head girl by that time.
So
So tukaenda for that one year, then thereafter nikakuja nikafanywa school captain, whereby I was now the head of even the head boy. So that is when I was in form 3.
And that one, they voted me actually. I was not appointed. We had that secret ballot and then I managed. So students believed in me, teachers believed in me. And therefore that one ilinisaidia sana because by the time hata ningekosa school fees, they knew this is the leader. Unajua huwezi fukuza head boy aende nyumbani. Shule at least kiongozi ako. And then the better part of it, while I was in high school, the worst position I ever hold was position 3. Mimi sikuwahi kuwa position 4 hata siku moja. So it was, hiyo position 3 ilikuwanga bahati mbaya. I used to be position 2, position 1. Position 2, position 1.
So, ukiwa umenini, umeanguka kabisa ni position 3.
Position 3. Yeah, that's the worst position niliwahi kuwa.